Katika mechi iliyopita dhidi ya Ujerumani, mimi sikutegemea kihakika kwamba wangefungwa magoli mingi vile, wao wakiwa bingwa watetezi. Na mimi ninavyoona kwa viwango vyangu Ufaransa na Mjerumani, Ufaransa ni beta zaidi. Sasa unataka kusema kwamba huenda leo Portugal ikawa ndio bye bye?
Inaweza kuwa wasipojitahidi, inaweza kuwa wakashindwa, watatoka waende nyumbani. Unajua grupu yenyewe wamewekwa ni hatari, wamepatana na mabingwa wengi, wako Wafaransa, wako Wajerumani, wako wa Portugal wenyewe. Sasa Hungary ndo wamekaa wamelemewa, lakini wakakuja wakapiga Wafaransa wenyewe Hungary. So ukaona sasa hapo hauwezi elewa, ndo mpira sasa, huwezi elewa ni maneno gani hapo, eh?
Ni ngumu, ni mechi ngumu. Na upande wangu wa kulia pia naye rafiki yangu hapa, ukiangalia quality ya vikosi vyote viwili, safu ya ushambuliaji wa Ufaransa nzuri kweli kweli, inakata, na Portugal tuliona kwamba kidogo walikuwa slow sana katika mechi ya pili, si ndio? Wakitegemea sana Cristiano Ronaldo. Je, kuna nani hapa ataibika katika hii mechi?
Katika kuaibika, Portugal lazima aibike, manake kama nilivyokueleza mwanzo, mimi ni Mfaransa na support Faransa. Kwa hivyo niko sure kwamba leo Ufaransa tunaenda kushinda mtu. Naam.
Na unapoangalia itakuwa ni aibu kubwa kwa Portugal iwapo leo watafungwa alafu ayage mashindano haya. Ni jambo gani wanastahili kufanya kimchezo ili wapate ushindi?
Labda wajitahidi, yani katika ile safu pale mbele wajikaze, manake sijui kwa nini wamelegea. Naam, wamelegea kidogo kidogo, wamelegeza kamba, manake nilikuwa nawapigia upato mwanzo, lakini kwa sasa sioni.
Haya, sasa nimetumia ule ujumbe wa upande ule wa lineup, yani kile kikosi cha timu ya Portugal, na tunategemea kwamba watamwanzisha Patricio, alafu Semedo, Pepe katika safu ya ulinzi, Ruben Dias yule wa Manchester City, Guerreiro katika upande wa kulia left, alafu Pereira, Carvalho, hao ndio watakaba midfield. Tena tunaye Silva, Fernandes, Bruno wa Man United, Diogo Jota na mbele Cristiano Ronaldo. Hiki kikosi wewe unakizungumziaje? Unaona kutoka hapo kwa kina Bruno Fernandes, Silva na Ronaldo iwapo wanataka kufanya mambo ya hivi?
Umeona sasa venye wameka Cristiano Ronaldo mbele na Silva katikati hapo, wamepangia sasa sana sana Cristiano ndo atakabwa sana na defense ya France, kama mtu kama Kante ashamzoea kwa ligi mzima, so hapo itakuwa ngumu, lakini Cristiano ako na maneno wake, akipata mafree kick zake, akipata nini, atatuonesha maneno zingine kali kali hapo.
Ndio. Haya, na bro, kikosi kile tuangazie hivi sasa upande wa pili wa studio, tuangazie kile kikosi cha timu ya Ufaransa ambapo katika safu ile ya nyuma kwanza tuanze, watatumia formation ya 4-3-1-2. Hugo Lloris Tottenham Hotspur yule ndio atakuwa mchumani, alafu Hernandez Theo katika upande wa left wing, alafu Kimpembe, Varane au ma central defenders. Kounde anategemewa kuanza leo katika full back upande wa kulia, Tolisso, N'Golo Kante, Paul Pogba katika safu ya midfield, alafu Antoine Griezmann, Benzema na Mbappe safu ya ushambuliaji. Unazungumziaje likosi na namna ambavyo limepangwa?
Hilo kikosi mwanzo naweza sema liko sawa kabisa. Manake Pogba kwa upande wa kusupply mpira ako chonjo kabisa. Kwa hivyo leo nina uhakika, yani mimi hata kama ni kubashiri kwangu mimi nasema Faransa.
Na N'Golo Kante, Paul Pogba pale katikati, unaona wanaelewana vizuri.
Kabisa kabisa, wanaelewana. Wanaelewana in terms of kuingiana, wako sawa kabisa.
Antoine Griezmann katika mechi iliyopita alikufurahisha?
Hakunifurahisha sana vile. Manake vile mimi ambavyo namuelewa hakufanya kabisa. Yeah.
Haya. Na kwa sasa naenda kwa mashabiki tena, wamekuja kwa ajili yetu na zawadi lazima wapewe. Acha tuwaulize pia nao kuhusiana na dimba la leo. Mimi na majezi yangu ya ghali sana, lakini leo napeana hapa bila hata shilingi. Ndio mjomba, unaitwa nani majina yako?
Mi naitwa John S. Ogembo.
Wewe ni shabiki wa timu gani na unatokezea wapi hapa Nairobi?
Mi natoka Kawangware, so mi nasapikia chairman.
Wewe ni Mjerumani. Mjerumani leo anapiga na Hungary, nafasi yake nzuri sana kufuzu. Je, unaona hii German ina uwezo wa kufika finali?
Yeah, niko na uwezo inaweza fika. Juu ukiangalia hapo tuko na kijana kama Kai Havertz, kijana mwepesi sana, akipewa ile mpira iko ya juu, yeye anaingiza kabisa. Yeah.
Unajua nyinyi mkianza hivyo ni wale mashabiki wa Chelsea. Klabu yako ni Chelsea vile?
Yeah, ya Chelsea. Yeah, sasa ukiangalia kama Rudiger ako hapo nyuma, yeye ni mtu wa Chelsea. Hapo mbele kuna Kai Havertz, tuko na Timo Werner.
Kabisa.
Sasa unatazama huwa Zilzala Viwanjani, nataka tujue swali langu linakuja hapo, ukipata ndio nakupatia zawadi. Je, unatazama Zilzala Viwanjani?
Yeah.
Unatazama?
Yeah.
Huwa inakuja saa ngapi mpaka saa ngapi kipindi cha Zilzala? 11 hadi 12.
Saa 11 hadi saa 12.
Aha.
Yeah.
Na kinapeperushwa katika TV gani vile?
KTN.
Oh, unajua mtangazaji wa hiyo show?
Yeah.
Nani?
Wewe.
Mimi naitwa nani bro? Usiogope kutaja hili jina, bajia bajia hivi. Umenifurahisha, haijalishi, haidhuru. Tulikuwa tunataka jua kama unatazama show na umesema kuanzia 5 to 6 na umesema timu yako ni gani? German. Ah, kwa nini kupatia Portugal? Ndo uzi wako, pige upigilie uzi wako, vaa jezi yako, vaa jezi yako bro. Mashabiki hawa tuko hapa kwa ajili yenu. Umekuja huku ndo ukiona mkifurahi tunasikia vizuri. Naam, unapofanya hivyo naja kwa rafiki yangu mwingine wa pili. Bro, mambo vipi?
Fiti fiti man.
Unaitwa nani?
Joshua.
Joshua, unaishi wapi na wewe ni shabiki wa timu gani, unaishi wapi?
Naishi hapa tu kona, so leo nashabikia Portugal juu timu yangu ilitolewa jana.
Umetazama kwa runinga ndio ukajiambia umesikia kuna zawadi ama umekuja hapa Carrefour Junction Mall wewe mwenyewe ulikuwa umekuja mitikasi yako?
Nilikuwa nimekuja tu shopping, so nimeona tu nikiwa huko mwisho, so nikapita tu sasa, nikaamua tu kugoja sasa ya kujua venye kunaenda.
Sasa nataka uniambie kuna mchezaji mmoja kutoka timu ya Ufaransa ameshinda Champions League na klabu yake. Unaweza kuwa unamfahamu, ukinitajia huyo na kupatia zawadi.
Griezmann,
Mwingine?
Mbappe,
Haya, hilo lime na mwingine? Haina tatizo. Haina tatizo. Hapo umekosa kidogo manake hao hawakushinda Champions League. Kwa hivyo jezi kwa hivyo jezi leo kidogo imekutoka, lakini hamna tatizo. So mechi ya leo prediction yako France dhidi ya Portugal.
France wanaenda kupigwa, so Portugal wanachukua, so Jota anafunga, yeah, so tuko tu
Haya, ngapi ngapi vile ubashiri wako?
maybe 3-1 for Portugal.
Haya. Bro, ubashiri wako?
Ya na Portugal.
France Portugal.
Okay, France inaenda kuwin, itapiga 2-1.
Haya, ndio tunao mashabiki pia, kama utakuwa unaweza kutazama upande ule wa pili, naona kuna ndugu fulani wamepiga zile jezi, kama tutapata ile picha yao, si lazima waongee, nataka tuwaone tu. Ufaransa na Portugal, mabradha hawa wanaonekana hawataki kuchekeana leo, yaani kwamba shughuli itakuwa mzito wakifika hapa Carrefour Junction Mall kwa ajili ya kujumuika na Zilzala Viwanjani. Na zawadi moja imebakia, nitakuwa namalizia nayo mwisho. Kuna mjomba mmoja akashanambia, unajua utamu ni kwamba tunachukua randomly, yani hatuchagui kwamba tuseme umepanga mchezo ndio maana mmoja amepata mmoja amekosa. Narudi kwa kikosi changu cha uchambuzi, alafu pia nataka tufahamu mwisho, shabiki wangu, kwa ajili ya ma partners wetu wa Hisense. Unaona hapo nyuma katika kipindi kilichopita tuliweza kupeana zawadi ya TV hii ya 100 inches ambao unaona kuangalia soka inakuwa burudani. Acha tusikie jamaa hawa pia ambao ni wachambuzi wetu watuelezee TV hii quality zake, kama unataka kuangalia mambo ya Euro, kwa sababu mwisho wa pia wa dimba la Euro tutakuwa tunapeana zawadi, si ndio? Tuambie, tuelezee kwa ufupi.
Sasa hii TV yenyewe ni 100 inch, ni made from Hisense, ni smart TV, ni 4K laser projection TV. Hii sasa ukiweza kuangalia iko na application ya kuingia directly kuangalia ma euro manini bila kutafuta venye utatafuta ni wapi ndaangalia, ni connection gani ndafanya. Ni smart, iko na wifi, iko na HDMI, ni alafu zaidi yake uzuri yake ni 100 inches, the biggest TV, na ni chache sana Nairobi, hamna mengi. Sasa kwa sasa tunafanya offer kutoka 699 900 tunapeana kwa 599 900. Tumetoa laki mzima juu ya Hisense, juu ya mashabiki wa ball wa enjoy.
Okay, na pia nasikia tutatoa tena zawadi wakati wa finali huko ETV.
Finally sasa tutaona according to the final tutapeana zawadi, Hisense watasponsor. So Hisense ndo wanang'ang'ana kuangalia venye itakuwa.
Ndio maana hatupendi kubahatisha Zilizala Viwanjani. Kauli yako ya mwisho kuhusiana na mechi ya leo, na pia labda unaweza kuambia mashabiki kufika sehemu kama hiyo, wanataka majezi, wanataka maruninga kwa hisani ya Hisense.
Naam, kile ambacho ningependa kusema ni kwamba wanaweza kuja hapa Kafuj Junction wakapata jezi, kuna jezi, kuna televisheni ambazo za Hisense ambazo ziko kwenye ofa, wapate kuenjoy msimu huu wa mpira. Naam.
Na prediction yako ya mwisho?
Prediction yangu ya mwisho ni kwamba leo niko nyuma ya Mfaransa 100%. Naam.
Haya, ameshasema bwana kwamba leo yuko nyuma Ufaransa. Tusikie mashabiki wetu the fans kutoka vitongoji vyote hapa nchini Kenya wanasemaje Ufaransa ushindi. Naomba uniambie kama mechi itaonyesha mechi kuanzia na 9:45 KTN Home, tutakuwa tunakuletea mechi hiyo pamoja na uchambuzi. Tukutane pale. Bahaj Portugal italima mtu, Ronaldo 2 goals, Jota alafu 3-2 for Portugal. Ureno safu ya kati ni Gutu sana, anaitwa Haswauni, anasema ni bure kabisa, ni Elton kwamba haitatoboa. Mimi shabiki wa France, Pogba na Conte wako fine tena sana. Alafu ni Leslie kutoka kule Kitale na sema weza pata ball please, ungekuwa umefika hapa. Unaona hizi zawadi ni kwa ajili yenu, lakini sasa nitakupataje bwana, ungekuwa umefika huku. Game ya Portugal na France ni saa 4 saa za Afrika Mashariki, na watch kutoka Kisii show iko juu na wapa France kichwa 2-1. Alafu in conjunction with Hisense UEFA Euro, Bahaj mumefanya mambo makubwa yote haya kwa sababu yako, kutoka Makueni, mashabiki wengine kutoka Mombasa, Kilifi, kila mahali wametuma jumbe zao. Naam, tuamke basi. Amka bro, fika basi na wewe. Kuna jezi moja tu hapa, nikikuuliza swali uende nayo, hatutaki kuchukua sisi. Ni yako. Fika paka hapa. Fika, tuna dakika moja tu ya kufunga show. Wewe ni supporter wa timu gani bro?
Supporter wa France.
Wa France.
Yeah.
Nitajia yule mchezaji ambaye ameshinda Champions League akiwa na klabu yake na sasa yuko katika timu ya France, na kupatia jezi uende nayo.
Karim Benzema.
Huyo umekosa. Sasa tuachane na hayo. Je, niambie mchezaji ambaye amefunga magoli mawili katika hii ligi ya katika dimba la Euro.
Kylian Mbappe.
Mbappe amefikisha mawili kweli?
Piga mbili.
Haya, basi sawa, haina haja nirudi nayo. Rafiki yangu, nataka ufurahike. Hii ni kwa ajili yako, kwa wahisani wetu Hisense pamoja na KTN News Zilizala. Haya, kwa sasa si unajua tunapomaliza show, songea hapa, songea kiasi. Na tunamaliza tunapiga mstari chini yake, sio? Kwa hivyo asante sana shabiki wangu popote pale ulipo, asante washirika wetu Hisense na pia jamaa hapa wa Carrefour Junction Mall eneo la Nairobi. Kila mmoja alifika hapa, mashabiki naona wanapata burudani, na wewe ambao unatazama kutoka kwa runinga yako kote nchini Kenya, shukran kwa muda wako. Kesho shughuli pia inaendelea, tukutane 9:45 KTN Home kwa ajili ya mechi ile mubashara Portugal na France. Zilizala Viwanjani daima inasalia kuwaka moto, ni cheche. Tunafanya hivi tunapiga mstari chini yake.